Ndio MC kule? Ah, sio.
Salama. Sasa safi, usione kimya, Juma alikuwa anasambaza mzigo.
Sasa cha kufanya, sikiliza, hivyo nitakudanganya. Sisi tunazo kopi, ukiniletea hiyo mimi natoa tu na delegation. Tukishatoa kopi yani tunaandika majina. Sio? Ile fanya tatu. Ngoja niwaambie.
Tuseme asanteni sana kwa wema wenu, asanteni, mmetuheshimisha sana, mmetufanya tujione ya kwamba Simba popote ilipo ipo. Ndugu zanguni, tuko safarini, tunakwenda Ndola kwenda kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo safari bado ndefu, na kinachotupeleka huko ni moja tu, kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na sisi Simba tunapokuwa tunahitaji kwenda hatua ya makundi, hatuwezi kuzuiliwa na timu aina ya Power Dynamo. Tunawaheshimu, lakini lazima tueleze ukweli kwamba sisi ni bora zaidi yao, na ubora wetu utaonekana katika dimba la Levy Mwanawasa siku ya Jumamosi. Kwa ndugu zangu wa Tunduma, karibuni sana. Lakini lazima tueleze masikitiko yetu kwa watu wa Tunduma. Nyie ndio mpo karibu sana na Zambia, lakini katika hali ya kushangaza hamjatoa usafiri kutoka Tunduma kwenda Ndola kwenda kuiona mechi hii. Yaani watu wametoka Dar es Salaam, watu wametoka Zanzibar, lakini nyie wa hapa Tunduma mmeshindwa kujichanga na kwenda Ndola, kuingia Ndola kwenda kumwona mnyama. Tuwaambie tu kwamba mmetusikitisha, mmetuangusha. Tunapoenda katika nchi yoyote, tulivyoenda kwa mfano Uganda, watu wa Mtukula tuliondoka nao kwa wingi kuingia nao Uganda kwenda kwenye hiyo mechi, kwa sababu Mtukula ni karibu zaidi na Uganda. Tulivyoenda Malawi, boda ya Kasumulu, tuliondoka na wanasimba wengi kutoka pale boda tukaingia nao Malawi. Lakini cha kushangaza, paswa kuwa utamaduni wenu, kunapokuwa na mechi Zambia, nyie ndio muwe tawi la mfano kwenda Zambia. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mtuombee tufike salama. Tuna kazi kubwa, lakini tunawahakikishia kwamba tarehe 17 tutapita hapa tukiwa na ushindi. Wana Simba, wana Simba, asanteni sana.
Asante, ngoja aje kwanza. Gari nakuja kuchukulia hapa hapa.
Asante.
Semaji.
Tushaingia. Kwenye gari.
Chama la wana hili, chama kubwa hili.
Msemaji Ahmed Ally yuko mpakani hapa Tunduma, na hii ni safari kuelekea Zambia kwenda kumenyana na Power Dynamos kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023 katika dimba la Levy Mwanawasa, Ndola, Zambia.
Chuma la wana.
Hapa ni mpakani
Chombo la wana hilo.
Muhuri. Namuona hapo yuko na watu wake, anapata kumbukumbu ya picha na mashabiki wa Simba wa hapa Tunduma kama ambavyo inaonekana hapo. Mashabiki wa Simba wanaonekana wamefurahi kwelikweli kumuona semaji. Msemaji, ulishawahi kuniambia una mapozi mengi sana ya picha.
Mapozi yaone.
Eh?
Sasa mapozi yaona kwenye FB.
Eti.
Hapo biashara yetu. Wakuu. Angalia huku mheshimiwa. Angalia huku. Wewe unachukua video hapo. Chama la wana hili.
Picha zinaendelea hapa mpakani kuelekea Zambia. Msemaji la wana Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa hapa anasalimiana na mashabiki wa Simba, lakini pia wadau mbalimbali wa soka ambao wapo hapa.
Hapa wewe unioni
Unaonekana una neno gani?
nasemaje?
Eh? Unasemaje? Ndio nakusikiliza, unasemaje?
Nipige picha au utaki?
Ndio hivi nakupiga sasa.
Nipige sasa.
Umemuona semaji?
Mbona unanitenga?
Umemuona semaji?
Wakati mimi ni mshabiki ya uhakika. Sogea makofia bwana.
Umemuona semaji Ahmed Ally, wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni mshabiki ya Yanga.
Wewe ni wa Yanga.
Mimi ni wa Yanga.
Kwa hiyo leo umemuona msemaji wa watani wako Simba Sports Club.
Damu damu. Nawachangia, nataka niwapigie mchango muende mkashinde.
Unawapa shilingi ngapi?
Nitawapa mbuzi wakirudi.
Mbuzi?
Hey, amtaki?
Semaji, unaahidiwa mbuzi huku.
Yuko wapi?
Huyu bwana kumbe ni shabiki wa Yanga.
Watani wa jadi.
Mtani wako wa jadi.
Kwani nakosea?
Au uko sawa?
Niko serious.
Tuko kitaifa zaidi.
Sasa amani inatawala.
Kwa hiyo unaamini kwamba Simba anakwenda kushinda lakini
sana yani. Atashinda.
Goli ngapi?
Atakuja na ushindi 3-0.
3-0.
3-0.
Nani unamwamini sana pale Simba?
Chama naonana.
Kwa nini Chama naonana?
Alafu ya pili ni Inonga. Ndio mimi namwamini.
Kwa hao ndo wakwenda kumwangamiza Power Dynamos.
Ndio mimi namwamini Onana, Chama na
Nani? Inonga au?
Inonga.
Ndio unamkubali sana Inonga? Kwa nini unamkubali Inonga?
Si anajua ile anajua abatishi.
Anajua?
Anajua abatishi.
Habatishi. Sasa wewe mwananchi?
Naam.
Chama lako Yanga wameelekea Rwanda kwenda kumenyana na El Merreikh. Vipi sasa mnakwenda kutoboa kwenye mchezo huo?
Watatoboa.
Tuna uhakika na tuna amani kwamba watashinda, watarudi na ushindi.
Wachezaji wepi ambao wanakupa ujasiri kiasi kwamba unasema unakwenda kutoboa?
Mimi mchezaji yoyote wa Yanga, mimi naamini kwamba timu ya Yanga yote hakuna mchezaji mbovu mbovu. Wote wako sawa.
Kama wakina nani hao?
Kama wote
ambao ni
ambao wako vizuri.
Wachezaji naonyesha huwajui au?
Hata sijui, lakini
wajui majina. Lakini wa Simba unawajua majina.
Wa Simba nawajua moja moja.
Sasa wewe kwa nini wewe Yanga afu usiwajue wachezaji? Eti. Inawezekanaje?
Hapo fresh ndio Simba imechoka, muda amechoka. Ndio maana tumeamua tupeane.
Nani?
Kule.
Mtaalamu huyo bado anakupiga mwingi.
Mama, sisi ndo mashabiki wa boda wa mnyama tu. Mimi naitwa Peter Adam Ponela, mnyama kindakindaki. Ndio tupo hapa kwa ajili ya kuwapokea ndugu zetu. Sawa bwana.
Wewe unakwenda Zambia?
Tokea tupo pamoja. Mnyama kindakindaki. Shabiki wa Tunduma. Amina, amina sana.
Sawa, niambie kuhusiana na huo mchezo sasa.
Huo mchezo mimi naamini kama tulishawafunga hapa ile mechi ile tulioalika yuko kwa kwenda basi itakuwa magoli mengi zaidi, ndio napoambia tena. Sawa bwana. Na hii kwetu si kama amacha, lakini sisi Super Cup hii tunacheza kama mchezo wa ridhaa tu. Mawazo akili zetu zote zipo kwenye Africa Cup. Sio hapa.
Kwenye African Football League.
Yeah. Kwenye ile Super Cup ndio akili zetu sisi na mawazo yetu sisi kama wanachama wa Simba Tunduma na mawazo yangu binafsi. Amina sana.
Umemwona semaji Ahmed Ally?
Sijamuona.
Hujamuona semaji, unamfahamu?
Simfahamu vizuri, anamuona tu kwa TV, nataka nimuone live leo.
Hebu angalia angalia hapo.
Bado sijamuona vizuri, nataka nionane naye ili
Hujawahi kumuona? Hujawahi kumuona semaji? Semaji ni huyu hapa.
Huyu. Nilikuwa namuona kwa TV, sasa nataka nimuone live hapa. Kwa sababu niko hapa Tunduma.
Sogea, njoo nikupige na picha hapo.
Haya. Nataka niongee naye sana. Naona habari zako. Na kuomba kwa mchezo njema hapa. Naona safari njema. Lakini ndugu yangu Ahmed Ally, nilikuwa nakuona kila siku kwenye TV. Leo nimekuona live. Mungu akubariki sana, ishara safari njema. Na hii mechi ndio kwenda kucheza huku hii amacha. Hii kama amacha, lakini mawazo yangu na akili zangu zipo kwenye Super League. Sisi ndio mabingwa Afrika nzima. Amina, amina.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.